Biashara ya kuuza vitu, ni biashara tu ya kuunga watu, lakini ili kuifanya isionekane illegal, kuna vitu ambavyo vinakuja kuongezwa hapo ndani, alafu ndo hawa watu inabidi waviuze. Mimi nikuulize wewe, sawa, wewe umenunua vitu umeviuza? Umeviuza? Eh? Vitu vingine vipya vikali, vitu vingine vya makampuni mengine mengi sana, vingi sana viko huko madukani, vinavyouzwa kwa bei rahisi sana, vibaya mno. Utashindana navyo kwa unachokiuza hicho? Akifanyiwa hata marketing. Hizo bidhaa ambazo wengi wenu ambao mnakuta labda mmeingia kwenye hizo mifumo mnauza, havifanyiwi hata marketing. Yaani hamna hata marketing ambayo inafanyika kitu chochote. Nani ataenda kununua? Naweza kumwambia nani kitu gani ambacho kinafanyika hivi, kinafanya kazi, kinafanya kazi. Kina either vinafanya kazi au havifanyi kazi. There is no marketing. Kwa hiyo hapo sio biashara ya kuuza vifaa, ni biashara ya kuunga watu. Ndio maana mnachoka mnakazanishwa every single day. Ongeza watu chini yako, ongeza watu chini yako. Good morning my business. Go chini. Nini kila siku mnaongeza watu tu hapo, mnaongeza watu hapo chini. Every day mna kazi ya kuongeza watu. Unaelewa kwamba hiyo system kama ukichukua tu ukiambiwa wewe uongeze watu watano, watu watano tu. Ukichukua wewe uongeze watu watano. Watu watano wakiongeza watu watano wao, au watu wako watano hao, wakiongeza watano watano tayari 25 wako chini yako vile. Watu wa 25 wake wakiongeza huko, wengine wakiongezeka huko. Ikipiga hiyo mara 14, my friend, mmezidi idadi ya dunia. Wakina nani duniani wanataka wajiunge kwenye hilo limfumo lenu? Watu wangapi duniani wanataka wajiunge kwenye mfumo wenu? It makes no sense. Wananchi ambao wanafanya kazi, wanahangaika kupata hela zao, yani kwa majasho na damu, wengine wanakimbizwa kwa bado watalipa makodi, alafu in the end of the day bado mtakuja kuingiza kwenye vimfumo ambavyo tunawanyonya tu, tunawanyonya tu. Asilimia zaidi ya 90 ya watu walioingia kwenye mifumo hawajawahi hata kutumia hizo vihela vyao. Wanaambia utapata 700,000 kwa wiki, utapata 700,000. Hakuna hata mmoja ambaye ameingiza hata siku moja. No, wewe muongo. Hakuna. Mbona maisha yenu hayabadiliki? Mbona maisha yenu hayabadiliki? Mbona hayabadiliki wapi? Hakuna. Mnakuja kuingiza wananchi katika system za tena. Naiomba serikali iangalie this thing. It should really look very careful kwenye vitu kama hivi. Wananchi wanafanya kazi kwa bidii sana. Sana sana sana, wanafanya kazi kwa bidii sana. Wasije kuja kuuzwa uzwa kipuzi puzi kama hivi. Kila mmoja ndio anataka kufanikiwa. Lakini utajuaje? Kwa sababu wanaokuja kutuunga kwenye mifumo kama hii ni ndugu zetu. Tunawaamini. Ni ndugu zetu, sio kwamba amekuja mtu baki tu out of nowhere tu huko. Ni ndugu zetu tunawaamini. Mtu anakupigia tu rafiki yako tu, mwanangu njoo haraka haraka. Kuna mfumo mwanangu hapa, kuna mchongo, kuna mchongo, kuna mchongo. Umeinuka. Huyu ameingia mwanangu si wapi, ameingia hapo, si wengine wameingia Makumbusho, wengine si wameingia Ubungo, si wengine wameingia Kigamboni, si wengine nani. Umefika tu, mwanangu, vipi vipi? Kujiunga hapa mwanangu 150,000, kujiunga hapa mwanangu sijui nunua saa moja sijui milioni 2, kujiunga hapa sijui mwanangu sijui nini. My friend, unacheza nini? This is very sad. Shame on you, shame on you, shame on you. Aibu yako, aibu yako, aibu yako. Huwezi ukafanya mifumo kama hii. Alafu siku hizi kuionyesha imekuwa nzuri zaidi. Wanaona kabisa kwamba tunahitaji watu ambao wanaweza kuconvince sana. Kwa hiyo wameanza kuingiza viongozi. Wameanza kuingiza viongozi kwa sababu viongozi wakiwaambia hawa wananchi, au I mean sio wananchi, hawaambiagi wananchi mara nyingi. Wanaweza kaambia wananchi. Oh, yeah, lakini viongozi wana convincing power kubwa kwa watu wao wengi kwa sababu tunaona huyu kiongozi bana hahitaji hela yangu. Kwa of course hao wanaingia kwenye mfumo. Huyo anakamata watu wake, huyo sikamwambia mtu nani, huyo sikamwambia nani. Viongozi kwa kubwa, nchi nyingi sana wanafanya vitu, nchi nyingi sio Tanzania tu, wanafanya vitu vikubwa na hii mitandao inakuwa vibaya mno. Mwisho wa siku ina collapse na wananchi zaidi ya asilimia 90 ambao wameingia kwenye mfumo wanaotafuta hela zao kwa majasho na damu na hali na mali, they don't get anything. Either iliingia katika mfumo wa kawaida kwamba muunge mtu wako, muunge mtu wenzako, muunge yule mwingine, muunge yule mwingine, muunge yule mwingine. Wakishinda watu kujiunga, nyewe ambao mlijiunga mwisho ndio mmeishia hapo hapo. Na wale wajua walichokipata kile kile cha mwanzo ndio kimeishia hapo hapo, hakiendelee mbele. Umeshanipata? Au kama kuna bidhaa na nini, tuichi hizi bidhaa. Juzi nimeingia pale kuna supermarket nimeingia nikaenda kununua energy drink. Kuna energy drink nimeona moja wapo ni moja ya hizi vitu hizi. Siwezi kuzitaja, sina hela ya kwanza kulipa huko mahakamani. Kwa hiyo nimekuta energy drink ya moja kati ya hivi vikampuni. Energy drink yake ni kama 10,000 na kati energy drink kali noma nzuri ambayo kama mimi does it make sense? That means haitauza. Umeshanipata? That means haitauza. That means kama umenunua vitu na unasema unaweza ukauza, hata bei yake basi it makes sense kwa sababu wametumia hivyo vifaa kama wewe kutoa ile hela kufanya nini? Kujiongea.
Wananchi wote ambao watakaweza kuiona hii, I'm just saying, ukiamua kuingia, either wewe umeingia katika level yako utajijua unajiita sijui ni nini, kuna wengine watajiita ma diamond, kuna wengine watajiita ma sapphire, si ma tanzanite, kuna wengine watajiita ma director, ma manager, si ma nini, whatever it is. I don't really care. I'm just telling you for you. Kama wewe mwananchi utakuwa umeamua kuingia, utaingia, utaingia. Umenisikiza kwa muda mrefu, this is more than 10 minutes, whatever it is. But I thought inabidi mimi niweze kuelezea kuna kitu kinaitwa pyramid scheme, na kuna wengine watasema inaitwa multi level sijui marketing sijui nini nini, ndio hizo ambazo zinatumia vifaa vitu vinawekwa hapa. Hivi vyote lazima viangalie. Hivi vyote lazima viangaliwe. Wananchi wanaingiza hela hapa, watu tunashinda, watu wanafanya kazi kila siku, zinaishia zinaenda kulisha watu. Kwa wengine sio wetu tunaambia eti nunua vacation. Nunua vacation, mimi mwenyewe nahitaji kufanya kazi, nahitaji hela yangu. Niende nikakae vacation nafanya nini? Nikakae vacation nafanya nini? Nunua vacation shilingi ngapi? Nunua vacation. Hiyo vacation nenda kwa bibi yako bwana. Nenda hapo wewe mwenyewe. Toka hapo nenda Zanzibar. Vacation uende ukanunue vacation ya nani? Very disappointing. Very disappointing. Very disappointing.